Tumeandaa kikao hichi mahususi kwa ajili ya kupata kupokea taarifa ya utekelezaji wa mazoezi makubwa ya kitaifa yanayoendelea nchini, zoezi la chanjo ya polio pamoja na kufanya tathmini ya zoezi linaloendelea ya chanjo ya uviko 19.
Mkoa wa Ruvuma umekuwa ukifanya vizuri katika huduma za chanjo. Kwa mwaka 2021, Ruvuma imeongoza kitaifa kwa utoaji wa huduma za chanjo za watoto. Pia tunaongoza kitaifa kwa uchanjaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19. Utoaji wa chanjo ya polio ya matone kwa kipindi cha kampeni imelenga kuongeza kinga kwa watoto dhidi ya ugonjwa wa kupooza, kwa kuwa watoto ndio waathirika wakubwa na ugonjwa wa kupooza ukilinganisha na watu wazima. Katika kila halmashauri kuna walengwa, lakini pia kwa ujumla wake mkoa wa Ruvuma una walengwa 241,966, kwamba hakuna halmashauri ambayo ilishindwa kuwafikia walengwa wake.
Pale ambapo kisa kimoja kilitangazwa katika nchi jirani ya Malawi kwamba kumetokea kisa kimoja cha polio, mikoa minne ya Songwe, Mbeya, Njombe pamoja na Ruvuma ambayo inapakana na nchi hiyo ilianza mara moja kuendesha zoezi la chanjo ya polio kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Lakini leo tunafanya kikao hichi kama maandalizi ya awamu ya pili ya chanjo, wakati tuna taarifa ya kisa kingine kimoja ambacho kimetokea katika nchi jirani ya Mozambiki. Kwa hiyo tafsiri ni nini? Sisi pia hatuko salama. Hatua ambazo tumezichukua haraka ni hatua sahihi kwa ajili ya kuokoa kizazi chetu. Kazi iliyobaki mbele yetu ni kwenda kutoa elimu kwa jamii.
Rai yetu kama chama tungependa kuona muundo huu huu wa katika kusukuma agenda zetu katika level ya mkoa, basi ushuke mpaka katika ngazi ya chini kabisa kule ambako tunakwenda kuimplement.